Habari ndugu jamaa na rafiki unaonisikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Kanyankole. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba 0713728736 kwa yule ambaye yupo Tanzania, lakini ni vyema zaidi kunitumia ujumbe WhatsApp, usipige simu, sitoweza kuweza kujibu, lakini ukinitumia ujumbe WhatsApp kama unahitaji ushauri au mafunzo zaidi ya tendo la ndoa au mafunzo ya mahusiano, basi utanitumia ujumbe WhatsApp kwa namba hiyo ya 0713728736. Lakini pia kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utaweza kujipatia mafunzo pia na video za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia wewe uliopo katika mahusiano ama katika ndoa. Lakini pia kama unahitaji kupata mabegi mazuri, basi unaweza kunitumia ujumbe kupitia namba hii ili kupata mabegi ambayo ni fashion ambayo imeingia mjini, ambayo utaweza kujipatia kwa bei nafuu sana. Kwa hiyo ni vyema zaidi kunitumia ujumbe kwa namba hii ya WhatsApp kama utahitaji mabegi au kama utahitaji video za siri za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia au matangazo ambayo yanapita hapo chini, ni vyema zaidi kuweza kufahamu ili uweze kufurahia zaidi utakapopata huduma zangu. Na pia jambo la msingi au jambo la leo ambalo tunataka kuzungumzia ni kwamba hatua za kumtia nyege mwanamke. Kuna hatua ambazo unatakiwa kuzifahamu wewe mwanaume, ili wakati unapokuwa unatamani kushiriki tendo la ndoa, mwanamke aweze kumtia nyege na mwanamke aweze kutengeneza uteute ambao utafanya nyote muweze kufurahia zaidi tendo la ndoa. Kuna baadhi ya wanawake wanakuwa hawana hamu ya kushiriki tendo la ndoa, au wengine wanakuwa na hamu ya kushiriki tendo la ndoa lakini wanapata maumivu wakati wanapokuwa wanashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kwamba kuna hatua za kuweza kumtia nyege mwanamke. Hizo nyege zitaweza kupelekea mwanamke kuweza kutengeneza uteute ambao utafanya mwanamke wakati unapokuwa unafanya tendo la ndoa asiweze kupata maumivu ya aina yoyote yale. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kunisikiza kwa makini hatua kwa hatua ili uweze kufahamu kwamba hatua gani ambayo ni stahili kuifanya kwa wakati mwafaka ili mwanamke aweze kupata hisia au aweze kupata nyege wakati mnapotaka kushiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufuata hatua kwa hatua ili mwanamke aweze kupata hisia za kuweza kufanya tendo la ndoa na pia aweze kutengeneza uteute ambao utafanya mwanaume aweze kufurahia, pia na wewe mwanamke aweze kufurahia zaidi wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Hatua ya kwanza au jambo la kwanza ni kuzungumza mazungumzo ya kimahaba. Mazungumzo ya kimahaba ni yale ambayo yanamfanya kila mmoja aweze kupata hisia. Kwa hiyo ni jambo la msingi, hatua ya kwanza ni kuweza kuzungumza mazungumzo ya kimahaba. Mfano, kama umeshawahi kufanya mapenzi, basi unaweza kumwambia kwamba ile siku nilienjoy kipindi ume unapoingia katika uke wako nilisisimka. Ni mazungumzo fulani ya mahaba ambayo yataweza kumfanya mke wako aweze kutengeneza hisia za kutaka kumfanya mapenzi na wewe. Kwa hiyo ni vizuri zaidi hatua ya kwanza kuzungumza mazungumzo ya kimahaba aliyo itamfanya mwanamke aweze kusisimka zaidi. Kwa hiyo ni hatua ya kwanza ambayo unatakiwa kuifahamu wewe mwanaume ili mwanamke aweze kupata hisia au nyege za kutaka kufanya mapenzi. Kwa hiyo jambo la msingi au hatua ya kwanza kabisa ni hatua ya kuzungumza mazungumzo ya kimahaba. Hatua ya pili ni denda la kubadilisha mate pamoja na ulimi. Hatua ya pili ni denda la kubadilisha mate pamoja na ulimi. Hii hatua ni pale baada ya mwanamke au wewe pamoja mnakuwa mna hisia, yani baada ya kuzungumza mazungumzo ya kimahaba, basi utaona nyote mnaanza kuongea sauti ya chumbani. Hata kama mpo sebuleni, lakini mtaanza kuongea sauti za chumbani. Kwa hiyo hali hiyo kila mmoja atakuwa ameshavutika kutamani kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo hapo hapo wewe mwanaume, basi ni vizuri zaidi kumpiga denda huyo mwanamke, alafu pia mkabadilishana mate kwa mahaba zaidi, na pia ulimi ukawa, yaani ulimi wa mwanamke na mwanaume ukawa unachezeana kwa pamoja. Kwa hiyo hali hiyo itafanya kila mmoja aweze kusisimka, ili hali mwanamke pia atatengeneza uteute katika uke wake kwa sababu ya hisia ambazo atakuwa nazo. Kwa hiyo hii ni hatua ya pili ambayo itaweza kumtia nyege mwanamke. Na pia hatua ya tatu ambayo unatakiwa kuifuata ili mwanamke aweze kusisimka zaidi ni kwamba Papasa matiti kwa mahaba. Wakati unapokuwa unapiga denda za kubadilishana mate pamoja na ulimi, basi ni vyema zaidi kupapasa matiti kwa mahaba zaidi. Unapokuwa unapapasa matiti sio kana kwamba unabinya parachichi, hapana. Unabinya matiti kwa mahaba zaidi, yani unabinya matiti kiasi, sio kubinya sana. Usibinye matiti kana kwamba unabinya parachichi kuangalia kama limeiva au halijaiva, hapana. Unabinya matiti kwa mbwembwe zaidi, alafu unakuwa unapapasa kiasi, itafanya mwanamke aweze kusisimka zaidi na zaidi. Unafahamike kwamba sehemu mojawapo pia mwanamke ambayo ina hisia zaidi ni matiti. Kwa hiyo hakikisha unakuwa unapapasa matiti kwa mbwembwe zaidi. Hali hiyo itamfanya mwanamke aweze kupata hisia zaidi. Na pia hatua nyingine, nyonya shingo na masikio. Unapokuwa unampapasa mwanamke katika matiti baada ya kumpiga denda na kubadilishana ulimi, basi ni vizuri zaidi kunyonya shingo na pia kuingiza ulimi katika masikio ya mwanamke. Hali hiyo itamfanya mwanamke aweze kusisimka zaidi na kuweza kupata raha zaidi. Na pia mwanamke wakati huo atakuwa amesharoa katika uchi wake kwa sababu ya utamu au kwa sababu ya hisia ambazo atakuwa anazipata. Kwa hiyo ni jambo la msingi, hii ni hatua stahiki au ni hatua ambazo unatakiwa kuzifata ili mwanamke aweze kupata nyege wakati unapotaka kushiriki naye katika tendo la ndoa. Na hatua inayofuata ni nyonya chuchu kwa mahaba. Kipindi unapokuwa unapapasa matiti alafu ukawa unanyonya shingo pamoja na masikio, basi hatua inayofuata ni kunyonya chuchu kwa mahaba. Unapokuwa unanyonya chuchu kwa mahaba, sio kwamba unanyonya kana kwamba unataka kutoa chuchu, hapana. Unanyonya chuchu kwa mahaba, utamwona mwanamke hata macho yatalegea kwa sababu ya hisia ambazo atakuwa nazo. Hata sauti haitoweza kutoka kwa sababu ya nyingi ambazo atakuwa nazo huyo mwanamke. Yaani hata utasikia tu miguno tu ya utamu, lakini sauti hautoisikia kamwe. Kwa hiyo jambo la msingi, hii ni hatua ambayo ukifata kwa ufasaha zaidi, mwanamke utaweza kumtia nyege. Kwa hiyo jambo la msingi ni kuweza kufanya utundu wa namna hii au utundu au hatua za namna hii ambavyo itamfanya mwanamke aweze kutengeneza uteute na pia awe na hisia za kutaka kufanya mapenzi. Kwa hiyo nyonya chuchu kwa mahaba, nyonya chuchu kwa mahaba, huko pia mkono mwingine unapapasa chuchu. Kwa hiyo au unapapasa pia titi. Kwa hiyo hali hiyo itafanya mwanamke aweze kutengeneza uteute mwingi ambao utafanya unapoingiza uume mwanamke asiweze kupata michubuko, na wewe pia mwanaume usiweze kupata msuguano wa aina yoyote ule, kwa sababu unaweza kupelekea kama na magonjwa mwanamke au mwanaume, kama hatatengeneza uteute basi itapelekea kupata magonjwa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu hilo. Na pia jambo lingine, nyonya na papasa uti wa mgongo. Basi hii ni siri nakupatia. Uti wa mgongo watu wengi hawafahamu, lakini uti wa mgongo wa mwanamke pamoja na mwanaume pia ni uti ambao una hisia zaidi. Kwa hiyo jambo la msingi ni kuweza kufahamu kwamba uti wa mgongo pia unafanya mwanamke aweze kupata hisia za kutamani kufanya mapenzi. Kwa hiyo hakikisha unapapasa uti wa mgongo, pia unanyonya uti wa mgongo. Hali hiyo utaona mwanamke anajipinda kana kwamba ni nyoka ambaye ameona mtu wa kuweza kumgonga. Kwa hiyo jambo la msingi ni kuweza kufahamu kwamba unapokuwa unanyonya uti wa mgongo utaona mwanamke anaweweseka kwa sababu ya nyege ambazo atakuwa nazo wakati unapokuwa unanyonya uti wa mgongo. Kwa hiyo hali hiyo itafanya mwanamke aweze kutengeneza nyege au awe na hisia za kuweza kufanya mapenzi. Kwa hiyo na pia hali hiyo itafanya mwanamke aweze kutengeneza uteute mwingi katika uchi wake, na hali hiyo itafanya mwanamke au wewe mwanaume usiweze kupata msuguano wa aina yoyote yule wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo jambo la msingi, na pia hii ni hatua muhimu sana ya kuweza kuifanya wewe mwanaume ili mwanamke aweze kusisimka zaidi. Na ifahamike kwamba mwanamke unapokuwa unamwandaa hivi inamfanya mwanamke aweze kupata raha zaidi wakati anapokuwa anashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo jambo la msingi ni kuweza kufahamu kwamba mwanamke anapata raha zaidi unapomwandaa na pia anapotengeneza uteute mwingi katika uchi wake wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa, mwanamke aweze kupata maumivu kabisa kabisa, labda atakuwa anapata raha. Na pia jambo lingine, buruza uume kwenye kisimi. Ifahamike kwamba sio kwamba Ukishamvua tu mwanamke unaingiza uume, hapana. Kumbuka ukifuata hizi hatua basi utamfanya mwanamke aweze kuwa na nyege na pia ataweza kutengeneza uteute mwingi katika uchi wake, na hali hiyo itamfanya mwanamke aweze kupata raha zaidi wakati anapokuwa anashiriki tendo la ndoa, na wewe pia mwanaume utakuwa unapata raha zaidi na zaidi. Na pia hii hatua ni muhimu sana, ni kuburuza uume kwenye kisimi cha mwanamke. Unapoburuza uume katika kisimi cha mwanamke, hali hiyo itamfanya mwanamke aweze kuwahi kukojoa kwa haraka sana, kwa sababu mwanamke mara nyingi huwa wanachelewa sana kukojoa. Kwa hiyo jambo la msingi ni kwamba unapoburuza uume kwenye kisimi cha mwanamke inamfanya mwanamke aweze kukojoa kwa haraka zaidi. Kwa hiyo jambo la msingi au jambo la muhimu zaidi ni kwamba kabla ya kuingiza uume hakikisha unaburuza uume kwenye kisimi cha mwanamke mara kadhaa. Hali hiyo itamfanya mwanamke hata macho yatabadilika, atawema kwa mahaba, yani atakuwa hawezi kuzungumza, labda tu atabaki kama sanamu kwa sababu ya utamu ambao atakuwa anaupata au kwa sababu ya hisia ambazo atakuwa nazo za kutamani kuingiziwa uume. Baada ya hatua hiyo sasa, baada ya hatua hizo basi ingiza uume, unazungusha kiuno, hali hiyo itamfanya mwanamke aweze kupagawa kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo hizi ni njia muhimu za kuweza kuzifahamu ili mwanamke aweze kupagawa zaidi. Kwa hiyo jambo la msingi ni kuweza kufahamu kwamba unapomtia mwanamke nyege hivi, basi inamfanya mwanamke aweze kupata raha zaidi wakati inapokuwa unashiriki naye suala la kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua hizi hatua za kuweza kumtia nyege mwanamke, kwa sababu kuna baadhi ya wanawake wengine wanakuwa hawana hamu ya kuweza kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufuata hizi hatua wewe mwanaume, ili mwanamke aweze kusisimka zaidi na kuweza kupata raha zaidi na zaidi. Asante kwa kunisikiliza, lakini pia kama unahitaji ushauri zaidi au video za siri za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia wewe uliopo katika mahusiano, wewe uliopo katika ndoa, basi ni vizuri zaidi kunitumia ujumbe WhatsApp kwenda namba 0713728736. Lakini pia kama upo nje ya Tanzania, basi utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Na pia usisahau kupata mabegi ambayo ni makali sana, ni mabegi mazuri. Kama unahitaji kuyapata, basi utaziona hizo picha ambazo zinaonyesha hayo mabegi. Basi ni vizuri zaidi kunitumia ujumbe WhatsApp kwenda namba hiyo, ili uweze kupata mabegi ambayo yatafanya ushaini mjini, upendeze. Kama upo katika mahusiano, katika ndoa, basi ni vizuri zaidi kumnunulia mumeo au mkeo hayo mabegi, kwa sababu ni mabegi ambayo unaweza kuchaji simu popote pale. Kama umesafiri unaweza kuchaji simu. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuwa na hayo mabegi. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Kanyankole. Asante.